Halo, halo. Nana akawa anaongea huku ameweka simu sikioni, lakini tayari simu ilikuwa imekatika. Nana akabonyeza tena kitufe cha kupiga na kupiga ile namba, kisha akaweka simu sikioni. Baada ya sekunde kadhaa ikasikika sauti ikisema, namba ya simu unayopiga haipatikani. Nana akasema no, no, no. Akasimama kuinuka kwenye kochi, akapiga tena ile namba kwa mara nyingine huku akitembea tembea. Kondo akawa amekaa anamwangalia Nana vizuri jinsi alivyoumbika. Wakati huu alikuwa anamwangalia vizuri zaidi kwa uhuru. Nana akawa anajaribu jaribu ile namba bila mafanikio. Akarudi na kukaa kwenye kochi huku anasema, nimekwisha, Tim hawezi kunielewa, hawezi. Kondo akamuuliza Nana, kwani imekuwaje? Ndiyo maana nilikuuliza, mbona nimesikia umemwambia mimi ni mwanamke? Nana akakaa kimya bila kujibu. Kondo akaita Nana. Nana akaitika yes. Kondo akamwambia nimekuuliza. Nana akamwambia Tim ana wivu sana, ningemwambia ni mwanaume asingekubali na asingetulia, lazima angeendelea kuleta fujo kwa wale askari wanyamapori wamwachie aje huku, na ingekuwa hatari kwa maisha yake. Kondo akasema sasa ameshajua kama ni mwanaume na si mwanamke, lazima ataendelea kuwasumbua, bora ungemwambia tu kuwa ni mwanaume. Nana akamwambia Kondo, Tim asingenielewa sababu anajua masaa 6 yameshafika, na kwa ugonjwa wangu ulivyo, anajua lazima nitakandwa na yeyote aliye mbele yangu, jambo ambalo asingekubali. Asingekubali mimi kukandwa na mwanaume, lazima aone wivu. Hata ingekuwa wewe, huwezi kukubali mwanamke wako amvulie nguo mwanaume mwingine ili amchue na kumkandakanda mwili, haiwezekani. Sijui itakuwaje, simu haipatikani, sijui imeisha chaji au network. Kondo akamwambia inawezekana ikawa chochote kati ya hivyo ulivyovitaja. Nana akajaribu tena kupiga ile namba na majibu yakawa ni yale yale, namba unayopiga haipatikani. Nana akasema kwa jinsi ninavyomjua lazima atagombana sana ili wamruhusu aje huku. Kondo akauliza sasa itakuwaje asije akanidhuru akinikuta humu ndani, maana mtu mwenyewe sioni mimi, ana uwezo wa kunifanya anachotaka. Nana akamwambia sasa tutafanyaje? Na huwezi kutoka humu ndani, huwezi jua Zungu yupo maeneo gani. Zungu ni nyoka hatari sana, na kwa hali yako ndiyo inakuwa hatari zaidi. Mimi nadhani tusubiri kwanza. Kondo akasema leo itakuwa mara ya kwanza katika historia tangu kuanzishwa kwa kituo hiki, haijawahi tokea. Nyoka hatari zaidi katika kituo unakutwa mlango wa banda lake upo wazi, halafu hayupo bandani. Ni uzembe mkubwa sana, wamefanya uzembe mkubwa mno. Nana akauliza kwani Zungu ni nyoka ambaye ana muda gani hapa kituoni? Kondo akamwambia Zungu ana miaka kama 9 au 10 hivi kwa kumbukumbu zangu, nikiwa na miaka 7 au 8 ndiyo aliletwa hapa kituoni. Nana akamuuliza ulikuwa unakuja hapa kituoni tangu ukiwa na umri huo? Kondo akamwambia ndiyo, nimeanza kuja hapa nikiwa na umri wa miaka 5. Walikuwa wananiita kipofu mtoto. Hiki kituo ndiyo kimenikuza. Nilikuwa nakuja naombaomba, napata pesa ya kupeleka nyumbani, tunakula mimi na bibi yangu. Ghafla ikasikika sauti Kwenye spika inatangaza, sauti inasema, tunaomba muendelee kuwa watulivu. Zungu ni nyoka hatari sana. Jitihada za kuendelea kumtafuta zinaendelea. Tunaomba muendelee kufata maelekezo tunayoyatoa. Kwa uzembe, kutokuheshimu na kufuata maelekezo, tumeshapoteza mwenzetu mmoja. Amegongwa na kupoteza maisha muda mfupi uliopita. Tunaomba muendelee kuwa watulivu na wasikivu. Tunaendelea kusisitiza, zungu ni nyoka hatari zaidi ulimwenguni. Nana akasimama kwa mshituko, akasema, Mungu wangu, sio Tim huyo. Akaanza kulia huku anasema kuna uwezekano akawa ni yeye. Mungu wangu. Kondo akamwambia, usilie, utajichuria, usilete uchuro. Nana akauliza, uchuro ni nini? Kondo akamwambia, ukilia wakati ukweli ni kwamba hujafiwa, unaukaribisha msiba. Nana akasema, kwa ninavyomjua atakuwa ni yeye. Nana akawa analia huku anapiga hatua kutembea tembea. Akawa anatembea, akaenda dirishani kuchungulia kama anaweza kuona chochote huko nje. Akafanya hivyo bila mafanikio. Akawa anapiga hatua kutembea tembea kuzunguka ile sebule. Kisha akasimama ghafla kama anaisikilizia kitu. Kondo akawa anamshangaa. Nana akasimama kwa takriban dakika moja hivi. Kisha akapiga hatua moja kwa moja mpaka kwenye kochi. Akajilaza, akamwambia Kondo, naomba nichue, nimeshaanza kuhisi hali nisizozielewa mwilini, nichue tafadhali. Nana akachukua kichupa cha mafuta na kumshikisha Kondo. Kondo akakipokea, akamimina na kuanza kumchua. Akamchua vizuri mwili mzima, huku anayaangalia maungo ya Nana. Nana akageuka, akalalia mgongo, tumbo likawa juu. Akamwambia Kondo, nikande na upande huu. Kondo akaendelea kumchua, lakini hali yake ikawa taaban, uume umemsimama. Akawa anahangaika kubanabana miguu yake ili Nana asione. Akamchua mpaka akamaliza. Alipomaliza, Nana akainuka na kukaa. Kondo akasimama, akageukia upande wa pili na kumpa Nana mgongo. Akamuuliza, Nana, chooni wapi? Naomba nitajie upande wa kuelekea, nitaenda mwenyewe. Nana akamwambia, mkono wako wa kulia tembea, kuna korido, nyosha nayo mbele, kuna mlango, utaufungua, utaingia chumbani. Ukiingia mkono wako wa kulia kuna mlango, huo ndiyo mlango wa choo. Kondo akapiga hatua huku anapapasa papasa kwa fimbo mpaka akaufikia mlango wa chumba, akaufungua na kuingia ndani. Wakati anaelekea chumbani, Nana alihisi suruali ya Kondo imetuna eneo la mbele. Hakuwa na uhakika sababu alikuwa anamuona kwa nyuma. Akajiuliza, ina maana Kondo uume umemsimama? Huku ndani Kondo alipofunga mlango akainua sura kuangalia vizuri mazingira ya kile chumba. Akajiweka sawa suruali yake, akawa anaangalia angalia vitu vilivyotundikwa mule chumbani. Akaangalia angalia juu ya dressing table, Kondo akaona bastola, akashtuka, akageuka nyuma kuangalia, kisha akapiga hatua akaisogelea, akainua na kuiangalia kwa karibu. Huku nje Nana akataka kuthibitisha Kondo amesimamisha uume wake au la.
Nana akapiga hatua na kuusogelea mlango wa chumbani akitaka aufungue taratibu, anyate, aingie, akamchungulie huko chooni, alithibitishe analotaka kuthibitisha. Kabla hajaufungua, akaamua achungulie kwenye kitasa kupitia kitobo cha funguo. Alipochungulia akashtuka kumuona Kondo akiwa amesimama mbele ya dressing table, fimbo yake ameiegemeza pembeni, ameishika ile bastola, anaigeuza geuza kuiangalia.
MwambaFix.